Shalom shalom mwana wa Mungu. Kwa majina naitwa Rajabu au ukipendelea sana unaweza ukaniita mtumishi Rajabu. Siku yetu ya leo tutaenda kuzungumzia kuhusu imani. Mbele yote ningelipenda kwanza kumuomba Mungu kwa sababu aweze akaniongoza katika kila neno nitakalolisema humu. Tuombe. Yesu mtakatifu watakatifu, na mbele zako muda kama na huu nikisema asante kwa yote. Yesu Kristo mwana wa Nazareti, angalia muda na huu kama na huu naenda kunena maneno yaliyotoka kwako. Yesu Kristo mwana wa Nazareti, naomba uweze kuwa nami. Neno lenye nitakalo linena hapa lile linatoka kwako, mbali sio kwa neno langu au kwa mtu mwingine. Katika jina lako Kristo mwana wa Nazareti nikamini hayo tena kuniongoza katika jina lako Kristo mwana wa Nazareti, amen. Kama nilivyosema, neno letu la leo litaenda kuwa kuhusiana na imani. Hapo hapo bila kupoteza muda, tutaenda kusoma Wakorinto wa kwanza mstari wake wa kwanza, ndio tunaenda kusoma 30 mpaka 31. 30 mpaka 31 inasema 30 mpaka 31 inasema mbali asije akajisifu mbele za Mungu, asije akajisifu mbele za Mungu, mbali kwa yeye niye mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu haki, hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi kusudi kama ilivyokuwa yeye aonaye fahari na aonaye fahari juu ya Bwana. Yesu amesulubiwa kwa sababu yetu, na kama ndio hivyo sisi wanadamu, kama sisi wa Kristo tunastahili tuwe na imani katika moyoni mwetu. Tusiwe wanadamu wale wa kwenda kwenda. Mwanadamu nakaa bila imani ndani yako, hayo hayakuwa yanampendeza Mungu. Sisi kama sisi wanadamu tunabidi imani ndio iwe ndani ya moyoni mwetu. Imani ndiyo iwe kinga cha maishani mwetu. Hapo hapo hivyo tena tutaenda kuruka mpaka wa Korinto mstari wake wa 10, ndio tunaenda kusoma 12 mpaka 13. Nasema, kwa hiyo anayejidai kuwa amesimama na aangalie asianguke. 13, jaribu halikuwapata ninyi nisipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu ambaye atawaacha mjaribiwe kupitia muwezavyo, lakini pamoja na lilo jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mwenye kustahimili. Wanadamu wa siku nyingi wanafanya wakishajaribiwa wanaanza kusema Mungu nami nijaribu. Hapana, kama tunavyosikia hapa, Mungu hajawahi kujaribu mtu aliyokuwa wakati, mbali anaacha wale wengine wawajaribu, kwa sababu ukishajaribiwa anawaacha hao wakujaribu, kwa sababu aoni imani yako iko wapi, ajue kama wewe kweli utasimama naye au utaenda. Lakini utakuta wengine wa Kristu watafanya kienda kanisani, wakiona eti wamejaribiwa sana, wanaenda kuomba na kuomba, hawapati kitu wanachokipata, huwa imani yao inawashuka. Ndio wanaweza enda kwa waganga. Kutoka kwa waganga wanaenda kuwata watoto. Wakishapata watoto wanaanza kusema eti Mungu ndio aliyonipa watoto, na kumbe imani yake imempeleka katika waganga. Yaani imani yake ilikuwa ndogo sana, na hiyo sio sawa mbele za Mungu. Wewe kama Mkristo unastahili ukae fasi moja, Unastahili utie imani yako nafasi yake. Sio leo unaenda kwa waganga, kesho uko kwa Mungu. Hapo hapo tena tutaenda kusoma Wakorinto, tutaenda kuruka Wakorinto, tutaenda kusoma Wakorinto wa kwanza mlango wake wa 10, 19 mpaka 20. Inasema, basi niseme nini ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoa sadaka wavitoa kwa mashetani, ni wala si kwa Mungu. Hapo anajaribu kutuambia ili tukishaenda kutoa masadaka kwa waganga, tuseme kwa mfano wengine wa Kristo wanakuwa wanafanya, wakishaombewa hawaponi, wanapeleka imani yao kwa waganga, wanaenda kutoa masadaka na nini. Hayo masadaka yenye mtaenda kutoa hayatakuwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, bali yatakuwa yanatoka kwa shetani. Na baraka za shetani haziwezi zikakutana na baraka za Mungu. Ukienda kwa Mungu unabidi ubaki kwa Mungu, kwa sababu mwanadamu hawezi ukawa na mabwana wawili. Kama Yesu akija akakukuta uko na shetani atakuacha. Aweza kabeba mwanamke au mwanamume aliye katika ndoa mbili. Ndoa mbili ni dhambi. Mabwana wawili ni dhambi. Tuendelee. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Yeye apendi sisi wa Kristo tushirikiane na shetani. Wandugu wenzangu, tuwe tunatia imani yetu fasi moja. Tuwe tunatia uwepo wetu katika imani ya Kikristo. Tunaendelea. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Kama tulivyoambiwa, hauwezi ukaenda ukakunywa kikombe cha shetani tena ukarudi hapo na ukakunywa kikombe cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapo hivyo itakuwa ni dhambi. Hapo utakuwa unaharibu wengine, utakuwa unachafua kikombe kile cha Mwenyezi Mungu. Wanadamu wengi wa siku hizi wanaabudu masanamu. Yaani wanadamu wengi wa siku hizi wanatia imani yao chini, kusipokujua kwamba Yesu Kristu anaangalia watu walio wake. Kusipokujua Yesu Kristu anawaacha watu wajaribiwe, kwa sababu aone imani yenu iko wapi, imani yenu ikoje. Ndugu zangu, tutie kila kitu katika Bwana. Bwana hatawahi kuacha walio kwake. Mungu anasamea. Mungu hata uwe na dhambi ukwenda kwake atakusamea. Lakini Wakristo wengi hawana imani katika Kristo. Wakristo wengi hawana imani katika Bwana. Hapo hapo tutaenda kusoma Zaburi mstari wa 22. Zaburi mstari wa 22, alafu tutaenda kusoma 13. Amini 23 nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiyo mchungaji. Ukishatia imani yako katika Bwana, ukishajitia wewe wote katika Bwana, yani kubali Bwana ni mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Imani yako ikiwa kwake Bwana, imani yako ikiwa kwa Mwenyezi Mungu, tia moyo wako wote, tia neno la Bwana katika rohoni mwako, tia uwezo wake katika mwili wako, na uamini utapona. Bwana ndiye chaguo langu. Ukikaa mwa Bwana utatabasamu, ukikaa mwa Bwana utapendwa, ukikaa mwa Bwana utaona maisha yako umezaliwa upya. Ndugu wenzangu, ningelipenda sisi wote katika siku ya mwisho tukutane mbinguni. Mbinguni kuna makao, mbinguni kuna vitu vinavyotusubiria. Tutaenda kucheza na malaika, tutaenda kuzunguruka nao. Shetani ana wivu kusikia hivyo. Shetani aweza kapenda mtu wa Mungu kukaa akifurahi. Shetani aweza kapenda mtu wa Mungu akae kwa amani. Naja mbele zenu na kusema, mlango wa Bwana umefunguliwa, unasubiri nyinyi tu. Yesu karibu kuja. Tukiwa na imani tutaenda naye, na tusipokuwa na imani tutabaki. Ingilikuwa vyema sisi wote tukakutana huko. Ingilikuwa vyema tukawa sisi wote na amani ya Yesu. Twende tushuke katika malisho ya maji ya jani, kwamba Yesu Kristu anaangalia watu walio wake. Kusipokujua Yesu Kristu anawaacha watu wajaribiwe kwa sababu aone imani yenu iko wapi, imani yenu ikoje. Ndugu zangu, tutie kila kitu katika Bwana. Bwana hatawahi kuacha walio kwake. Mungu anasamea. Mungu hata uwe na dhambi ya kwenda kwake atakusamea. Lakini Wakristo wengi hawana imani katika Kristo. Wakristo wengi hawana imani katika Bwana. Hapo hapo tutaenda kusoma Zaburi mstari wa 22. Zaburi mstari wa 22, alafu tutaenda kusoma 13. Amini 23 nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiyo mchungaji. Ukishatia imani yako katika Bwana, ukishajitia wewe wote katika Bwana, then kubali Bwana ni mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu. Imani yako ikiwa kwake Bwana, imani yako ikiwa kwa Mwenyezi Mungu, tia moyo wako wote, tia neno la Bwana katika rohoni mwako, tia uwezo wake katika mwili wako, na uamini utapona. Bwana ndiye chaguo langu. Ukikaa mwa Bwana utatabasamu. Ukikaa mwa Bwana utapendwa. Ukikaa mwa Bwana utaona maisha yako umezaliwa upya. Ndugu wenzangu, ningilipenda sisi wote katika siku ya mwisho tukutane mbinguni. Mbinguni kuna makao, mbinguni kuna vitu vinavyotusubiria. Tutaenda kucheza na malaika, tutaenda kuzunguruka nao. Shetani ana wivu kusikia hivyo. Shetani aweza kapenda mtu wa Mungu kukaa akifurahi. Shetani aweza kapenda mtu wa Mungu akae kwa amani. Naja mbele zenu na kusema, mlango wa Bwana umefunguliwa, unasubiri nyinyi tu. Yesu karibu kuja. Tukiwa na imani tutaenda naye, na tusipokuwa na imani tutabaki. Ingilikuwa vyema sisi wote tukakutana huko. Ingilikuwa vyema tukawa sisi wote na amani ya Yesu. Twende tushuke katika malisho ya maji ya jani mabichi mlilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tukisha kwa watulivu katika maji, maji yatakuongoza. Angalia Yesu alivyokanyaga maji na maji akampeleka. Angalia Yesu aliyokaa katika maji na akawa kimya, akawa mbele ya maji. Hayo yote ni kwa sababu alikuwa na imani. Hayo yote ni kwa sababu alimpa Mungu tukufu, alimpa Mungu uwezo wake wote. Sasa Wakristo wenzangu, ningilifurahi sana sisi wote siku ya paradiso tukutane wote mbinguni. Shetani afurahi Mkristo kwenda mbinguni. Shetani afurahi Mkristo kukutana na Bwana Yesu. Hayo ndio yote Mungu aliyotuandalia kwa siku ya leo. Mbarikiwe.
Wateule wa Mungu, oh, wateule, tunasimama katika neno. Oh, wateule, Injili ni maisha yetu.